Mambo vipi wananchi? Hapa tulipo ni kwenye hoteli ya Antelope mkoani Mwanza. Ndio kituo cha kwanza ambacho klabu yetu ya Young Africans imefikia safari yetu ya kuelekea Kagera kwenye wilaya ya Bukoba ambako utapigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kesho dhidi ya wenyeji wetu Kagera Sugar. Hichi ni kituo cha kwanza na kama unavyoona hapa nyuma wachezaji wa Young Africans wakipata kifungua kinywa kwa maana ya kutoka Dar es Salaam tumeondoka alfajiri na hapa pata kifungua kinywa, napumzika hapa kwa lisali 1.5, alafu tutoka tena hapa tutarudi airport kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Kagera. Ambaye unatamani kujua safari kamili ilivyo, tumeondoka saa ngapi, tumekuja na kikosi cha wachezaji wangapi, kina nani wamo, kina nani hawamo. Taarifa hii nikwambie mwananchi, exclusive kabisa, inapatikana kwenye application yetu ya Yanga App. Pakua sasa hivi, lipia app yako kwa shilingi 2000 na uwe wa kwanza. Unaamka kitandani kwako unapata habari exclusive za klabu yako na ikiwemo safari hii ya Kagera. Maswali mengi ambayo unajiuliza, majibu yapo kule. Download app yako sasa hivi uwe wa kwanza kupata hii taarifa. Na wewe kwa mwanachama ambaye uko Bukoba unaisubiri klabu yako ya Young Africans, nayo habari njema ya kukwambia timu yetu ya Chaka tu Chaka kutoka Kilinet, mwanajeshi Jimmy Kindoki tayari amekita kambi hapo Bukoba, na leo kwenye eneo la Linas pale ndiko usajili wa wanachama unakwenda kufanyika. Kama hujajisajili, wahi mapema pale Linas, utapata kadi yako. Ni papo kwa hapo, unajisajili unapata kadi yako. Na ambao ulijisajili mwaka jana, hii ndio fursa rahisi ya wewe kwenda kuuisha wanachama wako. Kwa hiyo ni kuombe kuanzia sasa hivi, fika hapo, utamkuta Jimmy Kindoki amefika, utawakuta wataalamu wa Kinet wako hapo. Lengo ni kuhakikisha hakuna mwana Yanga ambaye anakosa kadi yake ya kuwa mwanachama wa Yanga msimu huu. Timu iko hapa na baada ya muda mfupi tutaondoka hapa kuelekea airport kwa safari ya kuelekea Kagera tena. Inshallah dua zenu wananchi tuweze kufika salama na maandalizi mengine yafanyike kwa ajili ya kutafuta alama tatu dhidi ya Kagera Sugar siku ya kesho.